Habari za leo mabibi na mabwana, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Online TV, na leo ni kile kipindi chako cha safari ya kuelekea miaka 100 ya kuzaliwa kwa Julius Kambarage Nyerere. Tumeshakitambulisha kipindi hiki na unakijua, na tumesha kuonyesha baadhi ya mambo ambayo tunatarajia kuyazungumzia katika kipindi hiki. Mojawapo bila shaka ni kutaka kumuelewa Julius Kambarage Nyerere. Kuna watu ambao wanaangalia kipindi hiki walikuwa hawajazaliwa wakati anafariki. Kuna wengine watakuwa ni wakubwa zaidi ya hapo, lakini wamekaa naye muda mfupi sana katika mwisho wa maisha yake, na wengine labda walimfahamu, walifanya kazi naye, lakini washasahau baadhi ya mambo ambayo wanahitaji sasa hivi wakumbushwe kwamba huyu ndiye Julius Kambarage Nyerere, mwana wa Burito wa Butiama, na ambaye alijitokeza kuwa kiongozi mkuu wa nchi hii na ambaye ameacha mchango wake mkubwa sana katika masuala mengi sana ndani ya taifa hili, ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya nchi za kusini mwa Afrika, na katika masuala mengi sana yanayojadiliwa katika masjali nyingi sana duniani ambamo yeye alihusika na kufanya kazi na watu mbalimbali katika hoja mbalimbali, katika masuala mbalimbali yaliyoikabili dunia. Alitoa mchango wake kutoka hapa nchini, katika eneo hili la Afrika, katika Afrika nzima, katika dunia ya tatu na duniani kote. Sasa tunajiuliza kwamba watu wengi sana ambao wamejaribu kusoma na kufanya utafiti kuhusu Julius Kambarage Nyerere kama walivyomjua akiwa ni mtu mzima, akiwa ni mtu amemaliza shule, yuko kazini akiwa ni mwalimu, na baadaye akiwa ni mtu anafanya kampeni ya kuleta uhuru wa Tanganyika, walitaka kujua na wamekuwa wakitaka kujua na wamefanya utafiti ili wapate kujua kwa kwenda kusoma nyaraka zilizopo, kwa kwenda nyumbani kwake Butiama na Mwisenge, na kwa kuzungumza na watu ambao walijuana naye, walifanya kazi pamoja na kadhalika. Na sisi tumebahatika kidogo. Mimi kwa mfano binafsi niliwahi kumjua kwa maana ya kwamba nilimfahamu nikiwa ni mtoto mdogo, baadaye nimekuwa nikamfahamu nikiwa chuo kikuu, nikaondoka chuo kikuu nikamfahamu nikiwa nje ya chuo kikuu, lakini akiwa ni rais bado wa Tanzania. Hata pale alipokuwa tena si rais wa Tanzania, nikazidi kumuelewa na kumsoma na kumtafakari, na wakati mwingine kuhusiana naye na kumuuliza maswali mengi tu. Swali moja huwa linakuja kila wakati, kwa nini yeye alikuwa tofauti sana na viongozi wengine wa Afrika? Na alikuwa tofauti katika maana zipi? Ni nyingi. Moja, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Pili, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutojali mali. Tatu, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwajali watu ambao wala hawafanani naye, watu wanyonge, wadogo sana, watu ambao ni dhaifu labda katika hali zao za kifedha au za staha tu ndani ya jamii, lakini yeye aliweza kuhusiana nao. Na nne, ni vipi aliweza kuitawala dunia kwa mawazo yake. Na tano, inakuwaje baada ya kuwa amefariki na tunajua kwamba alifanya kazi kwa muda mrefu na baadhi ya mambo aliyoyafanya yalikuwa ni mazuri kwa watu wote, wanakubali, baadhi hayakuwapendeza watu wengi sana na mengine yaliwaudhi kabisa. Kwa nini heshima yake imebaki ni pale pale? Hata pale alipofanya makosa, kwa nini watu wanasema alifanya makosa lakini alikuwa anajitahidi kufanya kitu chema? Ni bahati mbaya kwamba kosa lilitokea na labda Angekuwa amejua labda hili kosa lisingetendeka. Sijasikia sana watu wanaosema kwamba huyu alifanya makosa hayo makusudi kabisa na alikuwa amekusudia kuyafanya hayo tangu mwanzo, kwa hiyo kwake hayakuwa ni makosa, ni kwamba tu sisi tunayaona kwamba ni makosa, lakini kwake yeye alikuwa amedhamiria kuyafanya. Katika makala ya leo nataka nizungumzie kitu kimoja nachokiamini mimi. Baada ya kusoma vitabu vingi, baada ya kuwa nimemfahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kumwona na kumtafakari, kwa sababu niseme ukweli, hata mimi amenitatiza kidogo. Alikuwa si mtawala wa kawaida, hakufanana na wenzake wa Afrika, hakufanana na wenzake ambao humu humu ndani ya nchi aliwaacha, na wengine baadhi yao aliwaajiri yeye mwenyewe na akawapa kazi na akawapa vyeo na akawapandisha katika nafasi za utawala, hatimaye wengine wakawa viongozi. Inakuwaje kwamba mtu kama huyo mwenye uwezo mkubwa sana wa fikra na tafakuri aliweza kuwa na watu waliomzunguka ambao hawakuweza kujifunza kutoka kwake au hawakuona mambo alikuwa akiyafanya wakiyaongea, ambao waliyaona kwamba yanafaa na wao wajifunze? Inakuwaje huyu mtu alikuwa tofauti kiasi hiki? Bila shaka kuna mambo ambayo tutaona katika safari hii mpaka tufikishe miaka 100. Ni mwaka kesho kutwa tutafika huko, tutakuwa tumeona hatua hadi hatua hii safari ilikuwaje mpaka tumefika hapa tunajiuliza maswali haya. Moja wapo naloliona mimi ni kwamba alikuwa na malezi ya aina fulani ambayo sisemi kwamba inasababisha kila kitu ambacho tunakijua leo, lakini nasema tuiangalie haya malezi ya namna gani. Kijijini kwake alizaliwa, mama yake alikuwa ni mke wa nne, na mpaka mwisho baba yake Mzee Burito alikuwa na wake 22 wake. Ukizungumza na mzungu atakwambia hao sio wake, ni wanawake tu, lakini kwa Waafrika hao ndio wake zake Mzee Burito 22, na watoto wengi, wengine hata vitabu vya kihistoria havijui waliishia wapi, lakini watoto wengi. Kwa hiyo ni familia kubwa sana. Kwa hiyo ile boma ya Mzee Burito peke yake ilikuwa ni jamii. Ilikuwa ni jamii, ilikuwa ni jumuiya, ilikuwa ni kahimaya kadogo ka Mzee Burito. Kwa hiyo mtu alikuja kujulikana baadaye kama Julius, alikulia katika mazingira ya jumuiya, mazingira ya jamii, na pamoja na kwamba mama yake alikuwa anajulikana, Mama Mugaya Nyang'ombe alikuwa anajulikana kabisa kwamba huyu ndio mama yake huyu bwana mdogo, lakini alilelewa na wote wale mama zake, wale wote 22 walikuwa ni mama zake, na wote watoto waliozaliwa na hao wakina mama walikuwa vile vile ni kaka zake au ni ndugu zake au ni wadogo zake. Na akalelewa katika mazingira ambamo alifuata mila na desturi za Kiafrika, hasa Waafrika wa sehemu hizo za Mara na hasa hasa katika kabila la Wazanaki, na akafundishwa kama inavyotakiwa nini mtoto wa kiume aliyezaliwa katika familia kama hiyo anatakiwa afanye. Na akafundishwa hivyo na akajifunza vizuri, na tunaona katika kumbukumbu zote tunazozisoma zinaeleza kwamba tangu atoke kijijini pale na aende shule, kwanza ni akienda wapi, Mwisenge na kadhalika, hajawahi kuachana na ule mkufu uliomkamata na kumweka karibu na kijiji. Mkufu uliomuunganisha Julius na kijiji chake ulikuwa ni mkufu ambao haukukatika hata siku moja. Mafundisho yake yote ya utoto alibaki nayo wakati wote, akiyaongezea, akiyaboresha, bila shaka akiyapanua, akiyanyumbua ili aweze kuingizwa mambo mengine alikuwa akijifunza kutoka nje. Lakini alikuwa ana uhusiano mahususi kabisa baina yake yeye na kijiji alimokulia. Ndio maana hata anafikia umri wa uzee, utu uzima kabisa, alikuwa akitatizwa na kitu, akitaka kueleza kitu atarudi Butiama na atakupa kidogo vionjo vya lugha ya Kizanaki kutaka kueleza dhana ambayo anaiona sasa hivi na ambayo labda anashindwa kuieleza Kiswahili au Kiingereza. Kwa mfano kung'atuka, mpaka tukajifunza maana ya kung'atuka. Ni neno la Kizanaki ambalo alikuwa anatafuta namna gani aeleze ile hali ya mtu kuwa amekaa mahala fulani ameshikilia, alafu baadaye anaondoka, inabidi aondoke, kama vile anavutwa na sumaku fulani ya kumuondoa pale alipo. Na akaleta mfano, ndio akatoa mfano wa kupe anayekuwa amemng'ang'ania ng'ombe mpaka inafika wakati kama ng'ombe sasa labda hana damu ya kutosha tena, au kupe kashiba damu kabisa, hahitaji tena damu nyingine, anang'atuka. Au alivyokuwa akitueleza kwamba msifiche mambo mlionayo, matatizo yenu, kwa sababu mtakuja kuumbuliwa na hali ikija kuwa mbaya zaidi. Ndio akasikumbuki vizuri neno la Kizanaki, lakini nadhani alisema mubisabisuburwere ikiliro kilimubura, anayeficha ficha ugonjwa kilio kitakuja kumuumbua. Sasa ni kuonyesha kwamba huyu mtu amesoma Musoma, Tabora, amekwenda Makerere, amerudi, amekwenda mpaka Edinburgh, amerudi, mwisho amekuwa mkuu wa nchi, amekuwa mtu mkubwa duniani, anatambulika kila mahala. Lakini anapokuwa na dhana ambazo zinampa tatizo la kuzieleza vizuri, anarudi Uzanakini kwenda kutafuta neno la kuweza kumsaidia kueleza hali ambayo anataka kuieleza. Si wengi wetu wenye uwezo huo, na wengi wetu tunapokuwa tumeshapata elimu hiyo tunayoita elimu, elimu maana kwa vyeti vingi tu na Kiingereza kingi, basi za mama zetu tumeshazisahau, na kuangalia hali iliyopo na kuieleza kwa lugha ya mama yako inakuwa ni tatizo kubwa sana. Julius Kambarage Nyerere kwa hiyo alikuwa na hiyo. Alikuwa na nanga. Nanga yake haikuondoka kijijini alikozaliwa, hata alivyokuwa ni mtu muhimu sana katika bara la Afrika na duniani kwa kiwango kikubwa kabisa. Alikuwa bado ni kijana wa Kizanaki, mwisho akawa mtu mzima Mzanaki, mwisho akawa mzee wa Kizanaki, na amefariki, ameaga dunia akiwa ni Mzanaki, pamoja na sifa zake zote nyingine. Tanzania vile vile, Mwafrika, kiongozi wa dunia ya tatu, kiongozi wa dunia nzima, lakini bado alibaki ni Mzanaki kwa hulka yake, kwa mambo aliyoyapenda kuyafanya, kucheza bao la kikabila lile, ya kuongea lugha yake ya kabila, kupenda chakula alichokuwa amezoea kula akiwa kijijini, kokote alikokwenda. Kwa hiyo huyu ndio mtu ambaye tunamzungumzia na tutamzungumzia kwa kipindi cha miaka miwili ijayo, kumweleza vizuri ni kwamba alilelewa na aliendelea katika misingi ya malezi aliyoyapata, kwamba ni mtu anayetoka katika utamaduni wa Kizanaki na anao mpaka mwisho wa maisha yake. Na kama kuna jambo lolote kuhusu mada hii inayozungumzia leo ambalo utaliona labda linakugusa sana na ungependa kujua zaidi, labda kuna swali ungependa kuuliza, basi nakuomba ulete komenti yako au swali lako ili tuweze kulijadili katika mwendelezo wa mfululizo wa makala hizi. Asante sana.
His, hers, his too. Over time I grew to like the stick. Come and sniff mine, such a pungent stench the Sarah around me. And what's scary part is I barely fought it. I barely started, I'm an artist trying to paint on water. Name's Mahatma, always starving, never ate my words, a word up.